Mkuu, nina maongezi na wewe.
Huu sio muda wa maongezi. Huu ni muda wa kula pilau na nyama. Mimi nilidhani kwamba na wewe utajumuika na sisi uje ule pilau mpaka ujilambe vidole. Kinyume chake unaletea maongezi.
Lakini maongezi yangu ya muhimu sana.
Hivi unahisi hapa duniani kuna kitu chenye umuhimu kama pilau na nyama? Wewe kaa upewe pleti yako ugonge, ndio tukae tuzungumze. Unataka pilau au hutaki? Kama hutaki sema. Dada, endelea kugonga pilau.
Nawa maji.
Sabrina. Sabrina.
Abe dada.
Sabrina mdogo wangu, muda wa kurudi chuo umefika, lakini sioni ukifanya maandalizi yoyote yale, na sio kawaida yako.
Muda wa kwenda chuo bado. Kwanza kuna mambo nataka niyaeke sawa.
Sabrina, ni kitu gani hicho unachotaka kuweka sawa ambacho ni muhimu kuliko chuo?
Ah, dada, elewa basi. Mimi siwezi kwenda chuo bila hilo jambo kukamilika.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Sasa nisikilize, utake usitake utaenda chuo. Mjinga wewe.
Kijana wangu, vipi unalionaje pilau la leo?
Pilau la leo lina testi nzuri sana. Yaani katika pilau yote nilokula, pilau la leo ni hatari. Yaani mashallah.
Ulisema una maongezi gani vile?
Bwana mkuu, kuna mchongo umetokea hapa. Kuna binti mmoja wa familia ya kitajiri anaitwa Munira, amepotea. Ila babake ameweka donge nono kama milioni 10 hivi kwa atakayemuona. Ni mweupe hivi na mrefu. Nikaona bwana nije kushirikisha na wewe. Au hujamuona sehemu?
Unajua masuala ya maadili na mimi ni mbali mbali. Ni bora tu ungeenda kwenye vyombo vya habari wakatangaza. Mkifanikiwa kumpata hizo milioni 10 mgawane. Sio kunishirikisha mimi mkuu wako Panjwani.
Sawa mkuu. Kama utabahatika kumuona utaniambia. Maana sasa hivi maisha ni magumu sana. Na huu mchongo unaweza kutubadilishia maisha yetu.
Basi sawa. Nitakapomwona sehemu yote nitakwambia.
Basi wacha mimi niende. Tutaonana siku nyingine.
Sawa sawa. Panjwani bwana. Yaani anamtafuta ndugu yake kijanja, alafu anasingizia eti mtoto wa kitajiri amepotea. Ha? Yaani angejua kwamba sasa hivi ndio ametoka hapa kumla ndugu yake mwingine kwa pilau, naamini angelia machozi ya damu. Mnakuwa na ndugu alafu mnawaficha. Hasa mtasaidiwa na nani siku mkipata matatizo njiani? Upavu kweli.
Dada hajui kama mimi sitaki kwenda chuo kwa ajili ya maisha yake. Na hapa nikisema tu niende chuo nimwache dada yangu peke yake, basi huku nyuma lazima maisha ya dada yangu yawe hatarini.
Hivi wewe una matatizo gani? Naomba unipe jibu moja. Unaenda chuo au uendi?
Siendi.
Oh. Vizuri. Naenda kazini. Nikirudi naomba nije nikute maelezo ya kujitosheleza.
Kaka, karibu ndani.
Haina haja ya kuingia humu ndani. Nimeshakula kiapo, sitoingia kwenye nyumba hii. Vipi? Munira amesharudi?
Bado hajarudi. Na nimejaribu kumpigia simu yake pia hapatikani. Na pia sina taarifa yoyote kuhusu Munira. Vipi wewe uko ulipopita pita?
Mimi sijabahatika chochote kuhusu yeye. Naomba usiwe unatoka toka ndani. Alafu nitawasiliana na kaka Sefu ili tumjuze hili.
Basi sawa.
Pole sana Panjuani.
Pole. Pole ya nini?
Najua unamtafuta mdogo wako. Hadi sasa hujui alipo. Basi nikwambie, Munira hatupo naye tena duniani.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Namaanisha kuwa mdogo wako kashaliwa kwa pilau.
Ina maana ile pilau nilokula kwa mkuu ndo nyama ya Munira?
Na mkuu ndio amehusika na mauaji ya mdogo wako Munira. Mimi naona haina haja ya kulia. Inabidi upige moyo konde, uingie ulingoni kwa ajili ya kulipa kisasi, kuliko kujibweteka hapo. Usipoangalia unaweza kumpoteza hata Zoya.
Mzee Sha! Mzee Sha! Wewe mzee! Vipi?
Unakuja nje kwangu na kuanza kupiga makelele. Kwanza hii tabia imeanza lini? Ya kuja kibarazani kwangu na kuanza kunipigia kelele? Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Na ninachokonya ni kwamba mimi sio digidigi wa kutega kwa kamba. Mimi ni tembo nategwa kwa mnyororo. Sasa basi, ukirudia tena kwenu kutatangazwa msiba. Namaanisha kwamba nitakuua.
Niue tu mzee. Kama ulivyomuua dada yangu. Sasa kuna faida gani? Niue! Niue mzee.
Kijana, watu hawafi bila sababu. Na muda wako haujafika. Kama muda wako utakuwa umefika na utakuwa unahitajika kufa, basi mimi nitakuua. Kumbe inauma eh? Wakati unakula nyama za wenzio unafurahi, tena unasogea karibu kabisa pale, na ukinyima pilau unalia machozi. Sasa basi, ujue kwamba ulivyopata wewe uchungu ndivyo na wenzio walivyopata uchungu hivyo hivyo. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Huu ndio mwanzo na kazi itaendelea.
Mwanajeshi yoyote hataki kutumia hasira vitani. Kama utatumia hasira vitani, unaweza ukampa urahisi adui wa kukushinda. Panju, punguza hasira
Ndio maana kumbe Sabrina hataki kwenda chuo kwa ajili ya wanaume. Na huyu si ndio yule Mwarabu niliomuuliza akasema kuwa wamesoma wote. Aha, kumbe. Sasa ngoja.
na tupange mashambulizi upya kwa upole na utaratibu, sio kwa hasira kama ulivyotumia wewe.
Hapa uliponisindikiza inatosha. Naweza kwenda mwenyewe.
Kwa nini sikusindikize hadi nyumbani?
Usijali, hamna shida yote.
Lazima nimnyeshe kila mtu sumu amchukie mkuu. Maana kila mtu atakapomchukia mkuu, basi mimi ndio nitapata urahisi sana wa kumuua mkuu na kuongoza hiki chama. Dada, mbona leo umewahi kurudi?
Kwa hiyo Sabrina, hutaki kwenda chuo kwa ajili ya wanaume, si ndio?
Wanaume? Wanaume gani?
Hivi unanichukuliaje wewe? Unaniona mimi mtoto mdogo sio?
Yaani mimi natupa pesa zangu kupeleka wewe chuo, afu unafanya upumbavu. Hawa wanaume walikuwa wapi siku zote mpaka wakashindwa kupeleka chuo? Mimi nahangaika kujimeki, nashindwa kumalizia nyumba yako kwa sababu yako. Hivi unanionaje?
Dada, mbona sikuelewi? Mara nyumba, mara wanaume wamekukera huko kazini kwako, hasira zako unakuja kunimalizia mimi.
Kama ningekuwa nimekewa huko kazini, basi hasira zangu ningemalizia huko huko. Sikia nikwambie wewe. Utake, usitake, Jumatatu hapo utaondoka. Utaenda chuo, nimemaliza.
Kaka, ulichokifanya kusema kweli sio cha ubinadamu na sijapenda kabisa.
Dada, Waswahili wanasema kwamba ukicheka na kima utavuna mabua. Sasa basi, mimi siko tayari kuvuna mabua, na sio kwa Panjuani tu, hata wewe ukiingia ovyo ovyo kwenye 18 zangu, vimbola vinakuhusu.
Hivi kwa nini kaka yangu unakosa roho ya ubinadamu? Unakuwa kama mnyama vile.
Sio kwamba nakuwa kama mnyama, mimi ni mnyama. Tena mnyama mwenyewe sio mnyama mdogo, ni mnyama kifaru ambaye hata nikiwa Marekani ukiwasha moto hapa nitakuja kuuzima. Dada, naona nilichomfanyia Panjuani kimekuuma sana. Sasa basi, naona mmeanza mapenzi yenu ya siri siri na Panjuani. Nasemaje? Nasemaje? Kama imekuuma, tafuta minyonyo uende ukamchuechue, lakini mimi kama mimi, hukumu yangu iko pale pale, haipindishwi.